Kakako kaniumiza sana.
Mke wangu, kiukweli leo nimerudi mambo mabaya sana. Yaani sina kitu kabisa.
Majibu yako hayo. Basi usijali, nitachoma vya kwangu.
Mume wangu nimekuta milioni 20.
We Mazubeli?
Unasemaje?
Mbona simu hapokei, hapatikani, haonekani?
Ah, yupo maskani tu hapo. Yuko maskani.
Ana issue gani maskani?
Ah, muda mwingine ana issue yoyote, nini naanza kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni kurudi kwake. Yaani issue nyingine ni kutupiga piga tu virungu vya hela ya kula na vitu vingine. Vitu vingine vinavyo unakubali kuvikisha isha vimeisha, vikizungumzika viishe basi mara moja.
Vipi mume wangu? Habari ya uzima?
Safi, niambie. Safi.
Upo?
Nipo, mambo anasemaje?
Mume wangu sasa umaskini umetuisha.
Kwa nini tena?
Mtoto yuko wapi?
Yuko ndani kalala.
Amekula?
Mbona mimi aliniambia anafanya benki?
Benki?
Eh.
Kweli?
Kabisa yani. Tafuta hata kiwanja tujenge nyumba.
Nyumba ya nini tena?
Hapana, ni kweli lakini lazima tupange mipango kwa nataka tujenge nyumba. Tununue uwanja Mapinga tujenge nyumba.
Mipango ya nyumba itakuja baada ya kufurahisha nafsi zetu.
Ah, sio kweli.
Hapana, asante. Yaani, hey, nimefurahi sana. Twende ndani.
Sasa mume wangu, kwanza umekula?
Twende ndani. Utakula nini wakati umeacha patupu ndani?
Nikwambie kitu. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 4. Ni siku ya wajinga duniani.
Kwa hiyo mimi ni mjinga kwako?
Leo tarehe 1 mwezi, sijamaanisha lakini leo ni siku ya wajinga duniani.
Da.
Utakaa hivyo hivyo shauri yako.
Kwa hiyo mimi ni mjinga?
Siku ya wajinga tarehe 1 mwezi wa 4 ni siku ya wajinga duniani.
Da. Basi bwana, na mimi nishapata kwenda kumdanganya, mimi naenda.
Ah, sawa.
Unajua blaza wewe bwege sana.
Bwege?
Yeah.
Mimi bwege?
Hivi unajua mkeo yuko wapi sasa hivi?
Si yuko nyumbani?
Si yupo hapo nyuma na blaza Gembe.
Unasema nini?
Ndio, wenzao wako wanajilia vyao. Siko na bwana Gembe nyuma hapo.
Ah, acha masiala, mke wangu yuko nyumbani wewe.
Ndio, yule Gembe mwenye ukimwi yuko naye nyuma hapo.
Mke wangu mimi?
Mke wako wewe ndio.
Ah, acha matani. Mimi mwacha nyumbani, wewe ipo nyumba huko kivipi?
Alafu kwa taarifa yako sasa, hata ule mtoto mdogo pale nyumbani sio wako.
Unajua tunakujua tabia yako ni ombea ombea. Unaweza kushangaa ombea wako wewe, unajua mbea sio mtu wako. Unaweza kushangaa wewe. Yule mtoto kamanda jembe langu mimi yule.
Wewe ujiangalie hata macho yako na rangi yako tofauti na yule mtoto. Shtuka baba. Yule mtoto sio wa kwako. Mtoto sio wa kwako yule.
Ndio maana.
Sasa mbebe nenda naye pale kwa Mangi kaangalie. Mtoto sio wako yule. Umepigwa.
Njoo sasa, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Mama. Mama. Naam. Unasikia usingizi? Ya, nenda ndani kalala. Beba na mdoli wako. Usisahau kujifunika shuka eh? We mwanaume, tokea lini ukapita bila kusalimia? Alafu unanyata. Ole wako nikuta umechukua hela zangu za vikoba. Unaenda kunywa mapombe yako, unakwambia utanitambua na hata usirudi. Tokea lini unanyata wewe? Kwako unanyata kama mwizi. Ole wake nikute kachukua hela kaenda kulewa mapombe yake. Hela zangu si hizi hapa. Sasa kwa nini aje kwake anyati ananyati? Mtu anaingia ndani kwako unanyata. Atajua mwenyewe. Na huu mdoli bwana umekaa hivi. Zuberi. We Zuberi, kulala gani huko? Zuberi. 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 Zuberi wangu. We Zuberi we. Ha? Zuberi. Mwanangu. Zuberi. Zuberi. Zuberi mwanangu. Mwanangu Zuberi. Mwanangu, mwanangu. Mwanangu Zuberi.
Fanya maisha yangu yamekuwa ya shida.
Fanya maisha yangu yamekuwa ya unyonge. Hivyo ilivyotokea shemeji yangu.
Sitaki kuamini kwa unayosema. Kaka yangu mimi anamuua mtoto wake kwa mikono yake miwili. Nini kiliendelea baada ya?
Kaka, samani. Mambo?
Poa, vipi?
Mzima.
Mzima tu sijui wewe.
Safi za kwako.
Salama tu.
Za siku.
Nzuri tu.
Samani, nilishakuona siku moja uko na Makemba.
Ndio.
Yuko wapi?
Yupo.
Mbona simu hapokei, hapatikani, haonekani?
Ah, yupo maskani tu hapo. Yuko maskani.
Ana issue gani maskani?
Ah, muda mwingine hana issue yoyote, ni unaanza kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni kurudi kwake. Yaani issue nyingine ni kutupiga piga tu virungu vya hela ya kula.
Unaweza kunipeleka?
Twende.
Ndio, wenzako wanajilia vyao, siko na bwana Gembe nyuma hapo.
Ah, acha masiala, mke wangu yuko nyumbani wewe.
Ndio, yule Gembe mwenye ukimwi upo naye nyuma hapo.
Mke wangu mimi?
Mke wako wewe ndio. Alafu kwa taarifa yako sasa, hata yule mtoto mdogo pale nyumbani sio wako.
Yule mtoto kamanda jembe langu mimi yule.
Wewe ujiangalie hata macho yako na rangi yako tofauti na yule mtoto. Shtuka baba. Yule mtoto sio wa kwako. Mtoto sio wa kwako yule. Sasa mbebe nenda naye pale kwa Mangi kaangalie. Mtoto sio wako yule. Umepigwa.
Ah.
Sitafanya kafara kufukia mizoga unipende wote na kama so fungu langu ni bora nikwache uende. Mapishi ya kitanga masokoni baby na vigenge oh, mie nitakonda nawe unihurumie. Kama mapenzi daraja mimajolo imwago kafanya daftari chanike, kuogopa maandishi ya lundani kasubiri jua lishuke nyanike. Naona kama najishobokesha shobo tu shobo tu, naona kama najiongelesha mwenzangu linishuke shu nikome mie kupenda penda tu kupenda penda kupenda penda tu kupenda penda kupenda penda tu kupenda penda kupenda penda tu kupenda penda. Ah. Naziswezi shindana na jiwe, acha iwe kama kapanga Maulana,